Yaani unaona sasa kwa nini niende shule? Eh? Umeanza
Kiukweli mimi nilikuwa nimebase sana kwenye uimbaji.
Okay.
Yeah.
Ukiwa bado shuleni ulikuwa umebase sana kwenye uimbaji.
Yaani tangia niko shule.
Okay.
Yaani mimi tangia niko shule mpaka babangu sometimes alikuwa ananigombeza. Nikimpigia tu simu, baba nataka hela kwenda Easter Conference, kipindi kile shule mambo ya Easter Conference.
Yes.
Yaani hakuna Easter Conference ambayo mimi nitakosa.
Du, si mchezo.
Lazima nimtwangie simu baba. Baba nataka niende Easter Conference. Kenda kule naenda kufanya maajabu.
Hatari. Na ulikuwa unazihudhuria kweli kweli.
Sana.
Na ukienda huko unaimba.
Napenda.
Okay. Sasa naanza kupata picha. Yaani wewe kuswala la kusoma unaona kama vile mzigo. Si ndio? Mzigo. Yaani wewe shule kwa unaimba. Unaona kama sasa niimbe, niende, unaona kama mzigo, si ndio?
Amna, sio mzigo.
Mzigo au sio mzigo kusoma?
Sio mzigo.
Sasa hivi vipi, una mpango wa kujiendeleza kielimu?
Kwa sasa hivi bado.
Bado linakutembelea lile wingu? Ama bado
Alinitembelea bado. Kwanza nataka ni focus na muziki kwanza.
Muziki kwanza.
Yeah.
Yaani wewe muziki kwanza. Asante. Unahisi katika muziki kuna kutoboa kwa maana ya kutimiza kile unachokisikia ndani?
Yeah.
Kwa nini unaimba? Nataka kujua.
Kwamba kwa nini naimba?
Kwa nini unaimba ndugu yangu?
Naimba kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu. Ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Yeah.
Na ndio maana unaimba.
Ndio maana naimba.
Na ulianza kushika hela ukiwa na umri gani? Hela unashika mwenyewe?
Kushika hela, nilipomaliza tu shule nikaanza kushika hela, maana nilianza kufanya kazi.
Aha.
Nilikuwa nafanya kazi za kuajiriwa.
Za kwako sasa. Okay.
Before kujiajiri nilikuwa nimeajiriwa.
Uliajiriwa? Umeacha ajira?
Niliacha kuajiriwa.
Ulifukuzwa?
Niliacha tu mwenyewe.
Ah, okay. Unapenda kuajiriwa?
Sipendi.
Kwa nini sasa?
Naonaga inanibana kwenye muda wa kufanya mambo yangu ya huduma.
Oh yes. Kwa hiyo sasa hivi uko huru. Unafanya huduma, unauza juisi. Okay. Kwa hiyo zile juisi kwa mfano, ukawa sasa na mialiko ikawa mingi. Unakwenda mikoani, unakwenda nje ya nchi na nini. Ile business kuna mtu mwingine unamrithisha ama Ah, okay.
Kuna mtu mwingine?
Hata hivi sasa kuna mtu yupo?
Hapana.
Ah, sasa hivi unapambana mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Safi sana. Ili wazo ulilitoa wapi la kutengeneza juice?
Ni kitu kwanza mimi kama mimi napenda sana mambo ya vyakula vyakula.
Hatari sana.
Napenda.
Okay.
Yaani I wish one day niwe na restaurant yangu kabisa.
Bwana, Hatari sana.
Ambayo itakuwa na vyakula na juice na kila kitu.
Okay.
Yaani ni kitu ambacho nakiwish na naamini ipo siku tutakuwa na Vivian restaurant.
Hatari na jina tunalo.
Yeah. Kwa hiyo, Ni kitu ambacho nilikipata nadhani kwa Mrs.
Mapema sana.
Walter. Nilikuwa nikikaa nao kule naona Mrs. Walter akitengeneza juice, akitengeneza juice vizuri.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nafurahia, ni kitu ambacho nikawa nakipenda hivyo. Kwa hiyo nikasema, kwa nini mimi nisifanye biashara ya juice? Na pia nikaa nikiangalia mtandaoni watu wana push biashara zao za juice zinalipa ukijibrand vizuri hivyo, nikaona hii kazi mbona mimi naiweza.
Sasa.
Kwa hiyo hivyo.
Hongera sana Mrs. Walter Chilambo kwa sababu umepanda mbegu njema. Vivian anatengeneza juice kwa sababu alikuona anatengeneza juice na ni wa moto sana sasa hivi.
Sana tu.
Itabidi tuje tuionje juice.
Sawa.
Tuweze kwa sababu unapenda mambo ya vyakula vyakula.
Napenda.
Ila umekaa na mlaji wa vyakula vyakula.
Sawa.
Unatakiwa kumpa vyakula vyakula.
Ndio.
Tembea na juice.
Sawa, nitakuwa natembea nao.
Na nataka kitu kimoja cha muhimu sana. Kuna collaboration yoyote?
Collab nilifanya na kaka Walter.
Okay.
Lakini bado.
Haijatoka.
Yeah. Tayari nishafanya naye.
Nishafanya. Nje na Walter Chilambo tutegemee pia kuna kazi tutafanya na mtu?
Ndio. Ndio.
Tanzania, nje ya Tanzania?
Tanzania.
Okay. Kuna kundi la uimbaji hapa Tanzania ambalo naamini unalifuatilia na kuna vitu pia unajifunza kutoka kwao. Ni kundi gani?
Agape Band au?
Agape ndo unalipenda. Ndio unalifuatilia.
I love mbinguni.
Ala. Kuna vitu unapata pale ukiwa unawafuatilia.
Wako vizuri.